Moja kati ya stori kubwa ambazo tulikupa siku mbili tatu hapo nyuma ni pamoja na mtoto wa Irene Uwoya kushinda medali ya dhahabu huko nchini Marekani. Sasa ukiachana na hivyo, mtoto huyo amesharejea nchini Tanzania na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, kwani mama yake, bibi yake pamoja na watu wake wa karibu wamejitokeza airport na kwenda kumpokea na kumpatia maua na pongezi nyingi sana. Sasa nikasema acha nikusogezee video hiyo uitazame jinsi gani mapokezi hayo amepokelewa mtoto huyo, na video hiyo tumeipata kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Aristote. Wacha nikusogezee video hiyo then nitarudi hapa.
Krish, Krish, Krish anatoka Marekani, Aristote. Krish kapokelewa na mama yake jamani, mama yake airport ndo ametua. Eh? Eh? Upendo wa kweli. Hujatuangusha Krish, hujatuangusha. Eh? Hebu tuione hii dhahabu jamani, Aristote. Hadi nimeishika mie. Hadi raha. Aristote, umeiona hiyo? Thank you so much. Thank you. Hello. Hello. Once again. Thank you so much. Amazing. Congratulations. Jamani, hapa kilichonipiga chini ni lugha tu mie. Kiingereza ndio siwezi. Hongera sana Krish.
Nadhani umetazama vizuri video hiyo, na huyo ndo mtoto wa Irene Uwoya Krish. Sasa amerudi nchini Tanzania na mapokezi yake ndio amekuwa kama hivyo, amepokelewa na bibi, mama pamoja na watu wa karibu kwake. Hii ni kubwa kwelikweli, lakini kikubwa zaidi ameshinda medali ya dhahabu huko Marekani. Na hatujafahamu zaidi watoto wa ni wangapi kutokea Tanzania ambao walishiriki, lakini pale tutakapofahamu zaidi basi tutakujuza. Lakini tunavyoona mtoto huyo wa Irene Uwoya amerudi na amejipatia medali hiyo ya dhahabu. Unaweza ukaniachia comment yako hapo, utakometisha sasa kisasa zaidi.
Brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Yeah. Oh, sweetheart, life with you is so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love. Na ndio maana tamaa nazizuia, oh my love. Na tupo maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee ndo nimekuchagua, I swear to God. Na umebarikiwa utu na utulivu, we umebarikiwa utu na utulivu, licha ya uzuri na upole na utu na utulivu, we umebarikiwa utu.
Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.